Watu wa Mungu, leo nina jambo jema kwenye maisha yako. Nataka nikuulize jambo, wewe umeomba mara ngapi kwa bidii? Nataka nikuulize jambo, umeombeana lini na wenzako au umeombea wenzako lini? Nataka nikuulize jambo lingine, umeungama lini dhambi zako ili Mungu akusamehe? Ni kweli unapitia majaribu makubwa sana. Ni kweli unapitia changamoto kubwa sana. Ni kweli ukiona maisha yako unaona mlango wa kutokea upo. Inawezekana kila unachotafakari kwenye maisha yako haupati majibu ya kitu ambacho kinatokea. Inawezekana ulianza vizuri ukiwa ni mtu mwenye furaha, mwenye watoto wenye furaha, na mwingine ndoa yako ilikuwa na furaha. Lakini kadiri siku zinavyokwenda, mashambulizi yanazidi kuwa makubwa sana. Watu wanazidi kugeuza visogo, majaribu yanazidi kuwa mengi, matatizo chungu mzima yanaanza kubisha hodi ili aje yatawale maisha yako. Inapofikia hatua hiyo, unakuwa mtu unachoka, unakata tamaa. Muda mwingine unahisi hivi, Mungu kwa nini aliniumba akaniweka hapa duniani? Kwa nini Mungu alinitengeneza mimi niwe hivi? Mbona kuna wenzangu wana furaha? Mbona kuna wenzangu wana enjoy maisha? Mbona kuna wenzangu hawapitii mateso kama ninayoyapitia mimi? Lakini leo nataka nikwambie, unapopitia mateso, jua una mpango mkubwa na Mungu. Unapopitia changamoto kwenye maisha, jua Mungu alikuchagua toka tumboni, kwa hiyo amebeba kitu cha thamani ndani yako. Ila kuna watu wananyosha mikono yako, wananyosha mikono yao juu yako ili waue hicho kitu. Lakini leo nataka anza kuamini neno la Mungu kwamba litakuokoa. Anza kuamini neno la Mungu litakuepusha na hayo mabaya. Anza kuamini neno la Mungu limeshatengeneza njia jioni ya leo, asubuhi ya leo, usiku wa leo kwenye maisha yako. Ukisoma Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 anakuambia hivi kwamba ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Nataka nikuulize hivi, ni mara ngapi umeomba kwa bidii? Au ni mara ngapi unapoomba kidogo tu ukaona upati majibu unakata tamaa? Leo nataka anza kuongeza bidii yako katika maombi. Anza kuombeana na wenzako. Anza kuungama dhambi zako. Anza kukaa mbele ya Mungu, mwambie Mungu, mimi nimekosa, mimi ni mkosefu mbele yako, naomba unisamehe, naomba, naomba, naomba Mungu unisamehe. Unapomwomba Mungu kwa imani bila mashaka, amini amesha kusamehe. Kwa sababu Mungu huwezi ukamwona kwa macho akaja akakwambia nimekusamehe. Lakini unapokuwa na imani, kwa sababu neno la Mungu ndo uzima wenyewe, ndo Mungu mwenyewe, ndo uponyaji wenyewe, ndo msamaha mwenyewe. Unapotamka tu kwenye neno la maandiko matakatifu, amini, umeshapata kila kitu unachokihitaji. Kumbuka neno hili, kuomba kwa mwenye haki kwafaa sana, kwa sababu Eliya alikuwa mwanadamu, lakini akaomba kwa bidii, mvua haikunyesha kwa miaka 3 na miezi 6. Lakini wewe umeomba mara ngapi kwa bidii? Umeingia mbele ya Mungu mara ngapi kwa bidii? Ni mara ngapi umekata tamaa baada ya kuomba ukaona kama hupati majibu? Lakini Mungu anajibu pale unapokuwa unahisi kukata tamaa. Leo ni siku yako ya kuinuka kupata nguvu ya maombi, na mimi nakuombea kwa Mungu akujaze nguvu ya maombi. Omba kwa bidii, omba bila kukoma. Amini Mungu anasikiliza, amini Mungu anatenda, amini Mungu anakupenda. Ndio maana mpaka leo amekupa uhai. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. Be blessed. Thank you for watching.